Unapokuja kuniambia vifaa hivi ni haramu kwa dalili gani? Uharamu wake ni kwa dalili gani? Tukiangalia katika Al-Qur'an Al-Karim na katika hadithi, hakuna aya ambayo kwamba ni sahiha wala hadithi ambayo kwamba ni sahiha katika kuharamisha vifaa vya muziki. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Ibn al-Arabi Al-Maliki katika kitabu chake Al-Ihkam, na vile vile Al-Imam Ibn Hazm katika kitabu chake Al-Muhalla. Wanasema hakuna aya ambayo kwamba ni sahiha wala hadithi ambayo kwamba ni sahihi zinajulisha uharamu wa vifaa vya muziki. Ikiwa hakuna aya sariha, ina maana aya zinazotumika katika kuharamisha vifaa vya muziki ni aya zinatumika kwa dalala ya iltizam, hazitumiki kwa dalala sariha. Yani hakuna aya ambayo kwamba imekuja kusema vifaa vya muziki ni haramu, ama ikataja kifaa fulani katika vifaa vya muziki ni haramu. La, imekuja pengine ni neno lahu, basi katika ijtihadi ya baadhi ya mufassirina wakasema lahu pale imekusudiwa ni samaa ama ni ghina, ndio pale moja kwa moja watu wanakimbilia, lakini si sarihi, haiko wazi ile aya, ni ijtihadi ya mufassirina au baadhi ya mufassirin. Kwa hivyo hakuna aya ambayo kwamba iko wazi kuharamisha vifaa vya muziki wala hadithi ambayo kwamba ni sahihi yaharamisha vifaa vya muziki. Ni maneno ya Ibn al-Arabi katika Al-Ihkam na Al-Imam Ibn Hazm katika Al-Muhalla, kitabu chake maarufu sana. Kwa hivyo lazima kwanza, kabla hatujaharamisha kitu, tuangalie dalili za kuharamisha, na dalili yenyewe iwe ni sahihi, iko wazi kabisa, zipitie zile alama za uharamu kama walivyotaja wanazuoni wa usul fiqh. Baada ya kupitia hizo ndio tutajua jambo fulani ni haramu, tutaweza kuliharamisha. Lakini bila hivyo tuje tuharamishe jambo ambalo kwamba halina dalala ya sariha, tuje tuharamishe jambo ambalo kwamba ni halali, itakuwa ni kama kuhalalisha jambo ambalo kwamba ni haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa idha ra'au tijaratan, wakiona tijara, biashara, au lahwan, ama lahu. Tutakuja kuangalia lahu ni nini tukizungumzia sababu al-wurud au sababu an-nuzul. Wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'iman, wanapoona tijara, biashara, wanapoona lahu, huwa wanazikimbilia ile tijara na lahu, watarakuka kaima, wakakuacha wewe umesimama waendelea. Yazungumziwa hapa ni khutbati aljumaa, yani masahaba wanapoona tijara, kumeingia biashara kutoka Sham imeingia Madina, wakimbilia kuangalia biashara iliyoingia, mali mpya iliyoingia. Inapokuwa imepita lahu pale, wanakimbilia kuangalia lahu. Sasa lahu yenyewe ni ipi? Hadithi iliyo katika Sahih Muslim ya Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu anasema lahu iliyokusudiwa hapa kulikuwa kwa picha harusi, zafa ya harusi, bi harusi apelekwa kwao. Ilipokuwa inapita ile zafa ya harusi, bi harusi apelekwa kwao, ndio watu wakaondoka pale, wakawacha kumsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kuchungulia ile zafa ya harusi inayopita. Na katika tafsir ya al-Imam Tabari katika kueleza pia sababu nuzuli ya hadithi hii, ametaja hadithi hiyo hiyo ya Jabir ibn Abdullah akisema kulikuwa kunapita vijakazi wakipiga matwari, wakipiga nanai kumpeleka harusi kwake ama bi harusi kwake. Sasa hapa linakuja swali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechanganya lahu na tijara pamoja, akaleta atfu kati yao. Tijara ni halali ama si halali? Biittifaqi ulama, tijara ni halali, na inavyojulikana kitu ambacho kwamba ni haramu hakiwezi kuatifishiwa kwa kitu ambacho kwamba ni halali, kwa sababu al-ma'tufu ya'khudhu hukma al-ma'tufi alayhi. Hilo linajulikana kabisa. Ma'tuf anachukua hukumu ya ma'tuf alayhi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameatifisha lahu kwa tijara, na tijara ni halali, ina maana na lahu itakuwa hukumu yake ni halali. Al-ma'tufu ya'khudhu hukma al-ma'tufi alayhi. Sasa maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameatifisha lahu kwa tijara na tijara ni halali, ina maana na lahu ni halali. Na lahu iliyopo hapa kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir ni dufu ama twari pamoja na nai. Vipi leo tuje tuambiwe nai ni haramu? Ama wengine waje waseme hata hilo twari ni haramu na imethubutu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ingekuwa twari ni haramu, nai ni haramu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeashiria katika ile aya. Angeashiria katika ile aya kwa nyinyi mwamwacha mtume mwenda kuangalia vitu haramu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuashiria. Wala Mtume sallallahu alayhi wasallam waliporudi wale maswahaba hakuashiria, hakuambia ni mwaniaje mwenda kuangalia kitu cha haramu. Na ta'khiru albayani an waqti alhajati la yajuz, kama ilivyokaririka kwa maulama wa usul fiqh.
Kuchelewesha, kuweka wazi, kufanya bayani wakati wa haja. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aone kosa lafanywa mbele yake, alafu asilieleze kwenye kosa, haiwezekani, la yajuzu fi haqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kosa linapofanywa mbele yake analirekebisha pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi leo watu wale wakaangalia nai, watu wakaangalia twali, wakaangalia ile lahu, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwakataze? Kwa hivyo inaonyesha kuwa makosa hayakuwa katika ile nai wala twali, makosa yalikuwa katika kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaendelea kuzungumza yuko peke yake, ama wamebakia watu wawili watatu wachache pale, wengi wakawa wanaondoka wanakwenda kuangalia zile lahu na tijara. Kule kuinuka pale, kuacha kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kushughulika na yale mambo, ndiko kulikokemewa. Kule kuinuka ndipo ndio kilichokemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndicho kilichotajwa kubaya kukatazwa, lakini hakujatajwa lahu wala tijara. Na hukma ya ma'tuf inachukua ile ile hukma ya ma'tuf alayhi kama ilivyokadirika kwa alulama. Kirudi kwa ulama wa usul fiqh utapata wanataja masala hayo katika vitabu vyao. Kwa hivyo lahu si haramu, lahu tukichukua hukumu yake kwa jumla si haramu, isipokuwa ina wakati fulani ndo lahu ile inakuwa ni haramu. Kuna takidati fulani zikipatikana kwa lahu ndo lahu huwa haramu, lakini lahu umuman ukasema usikilize wewe kwa pigwa naye ama kwa pigwa tari, wataka kujiburudisha roho yako, si haramu, hakuna uharamu wote.